Na mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni wilaya ya Tandahimba iliyopo hapa mkoani Mtwara, ambapo shirika linaloshughulikia masuala ya usaidizi wa kisheria hapo wilaya ya Tandahimba wa Shabita imewakutanisha vijana, wazee na viongozi wa dini, lengo ikiwa ni kuhubiri amani katika maeneo haya. Hii ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa kuhamasisha amani uliofadhiliwa na WeWorld kwa kushirikiana na Tabufo, ambapo lengo ikiwa sasa kuhamasisha jamii kudumisha amani kwenye maeneo yao. Hapa ni sehemu ya majadiliano ya kwa nini wameshindwa kushirikiana kwa baadhi ya maeneo, haswa kwa vijana, wazee na viongozi wa dini.
Sababu hoja alizowasilisha zilikuwa zitahitaji mjadala wa kitaifa uweze kujadili. Ndio. Kwa sababu mambo mengi aliyoibua si jamii ya Namikupa tu, nafikiri almost karibia Tanzania nzima au na jamii nyingine duniani. Cha kwanza ambacho nataka nikizungumzie mimi cha kufanya ni kuondoa mvutano uliopo baina ya dini na mila. Kuondoa mvutano uliopo baina ya mila na dini. Kijana pale amefafanua vizuri kwa habari ya mvutano uliopo baina ya mila na dini. Kwamba dini, hakuna dini ambayo inataka watu wake watende yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Maanake kila dini inahubiri maadili mema. Lakini unaporudi kwenye mila na desturi, unakuta kule kuna mambo ambayo wale wasio wanaitwa wanaofundisha kule polini wanaitwa wengine wanaita mangariba sio na nini ya, makungi yanayofundishwa kule kwa kizazi ambacho kumbuka wanaofundishwa ni watoto ambao wengi wao bado hawajafika hatua ya kujua mema na mabaya. Kwa hiyo wanachotoka nacho pale ndicho wanachoenda kuishi nacho. Sasa anaenda msikitini anaambiwa kitu kingine, anaenda kanisani anaambiwa kitu kingine. Sasa haelewi aende wapi. Kwa hiyo anabakia yupo katikati hapo anahengi. Je, nikajaribishe nilichoambiwa?
Ongoza kubomoa maadili yao ni sisi vijana, na ndo tunaongoza kupiga debweza, tunaongoza kunyoa viduku, tunaongoza kuvaa mavazi yasiyostahili sisi vijana. Kwa hiyo nilikuwa naomba hii pointi iingie kwamba sisi vijana tunatakiwa tubadilike. Kwa namna gani? Kwa sababu vijana ndo wazazi wa leo. Tusitegemee kwamba mimi na umri wangu huu kwamba naweza nikazaa leo nikamlea mtoto kwa maadili. Hapana. Nitamlea kwa maadili yangu mimi, lakini sitegemei kuzaa. Si nishamaliza kuzaa. Ila wewe kijana wa leo ndo unayeendelea kuzaa. Kwa hiyo ubadilike ili mtoto wako aende na wakati.
Mara baada ya majadiliano hayo, wazee, vijana na viongozi wa dini walitoka na adhimio moja tu la kwenda kuhamasisha amani. Tumezungumza nao hapa mara baada ya kufanya mafunzo haya kutokea hapa maeneo ya Namikupa hapo wilaya ya Tandahimba.
Kwa majina yangu naitwa Chiko Esau Chikolo, ni mwakilishi wa vijana siku hii ya leo. Siku ya leo tumejifunza vitu vingi sana katika vinavyosaidia katika kujenga na kulinda amani yetu. Kitu ambacho nimekijifunza ambacho nimetoka nacho siku ya leo, kitu cha kwanza ni kuwa balozi mwema kwa vijana wangu wengine. Siku ya leo tumejifunza vitu ambavyo vitatusaidia vijana kulinda amani yetu ambayo tunayo sasa. Kwa kama mimi kijana nitasimama kwa kuwa balozi mwema, kuwapelekea hizi habari vijana wenzetu. Lakini kitu kingine cha pili ambacho nitasimama nacho ni kwamba nitasisitiza wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wazifuate sheria zote ambazo zimewekwa katika nchi yetu katika kudumisha na kulinda maadili yetu tuliyokuwa nayo.
Kwa majina naitwa Pelisa Isidori, ni kiongozi wa dini. Pia ninafurahi kwanza kwa mafunzo ambayo siku ya leo tumeyapokea. Ni mambo mengi tuliyoyazungumza sisi kama viongozi wa dini, pia kuhusiana na jambo moja la kwenda kuhamasisha jamii, vijana kwa ujumla katika kuhamasisha amani. Ni mambo mengi ambayo tumeyazungumza, lakini kupitia mambo haya ambayo tumeyazungumza siku ya leo, sisi kama viongozi wa dini pamoja na vijana na wazee tumetoka na msimamo mmoja wa kwamba viongozi wa dini tunapaswa tuhakikishe hawa vijana wetu au jamii yetu tunakuwa nayo karibu ili kuhamasisha kuachana na mambo ambayo yanaweza yakavunja amani na kufanya jamii yenyewe kwenda kinyume au kuvunjika kwa amani yenyewe. Pia
Jina, wadhifa wako, tuambie kilichofanyika hapa kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Habiba Ibrahim Kadimba, ni mkurugenzi wa shirika la wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu lililoko Tandahimba, ambao ufupisho wake ni Washabita. Tuko hapa leo na Mikupa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa Jenga Amani. Huu mradi unafadhiliwa na WeWorld, lakini kupitia wafadhili wakubwa European Union EU. Kwa hiyo tuko hapa na Mikupa kwa siku ya leo kuwawezesha makundi matatu ambayo tunayo hapa. Kundi la kwanza ni kundi la wazee, lakini tuna kundi la vijana pamoja na kundi la viongozi wa dini. Hao wote kama wadau wa amani popote tulipo na popote walipo wao, na amani basi itakuwa ipo nyuma yao.
Nini ambacho kimefanyika?
Na?
Nini ambacho kimefanyika?
Aha, kwa hapa tumeendesha mjadala wa namna gani amani irejeshwe kwa makundi yote au kwa jamii nzima ya Tandahimba kwa ujumla. Tuliwaleta mara ya kwanza kwa kundi moja moja, lakini leo tukaamua tuwakutanishe ili kuona kila watu walijadili nini kwa nafasi yao ya kipekee. Lakini tukiwaweka pamoja hivi tukaangalia vitu gani vifanyike ili kuweza kuirejesha amani au kuweza kutekeleza hii azma ya amani.
Wito wenu kama Washabita ni upi kwa makundi matatu kuelekea kwenye kutunza amani?
Wito kama Washabita, mimi niwaombe tu wadau wetu walioko hapa ambao ni wazee, vijana na viongozi wa dini, tubebe huu ujumbe tulioupata hapa tukaueneze kijijini au tukaueneze kwenye maeneo yetu tunakoishi, ili kutengeneza jamii yenye mabadiliko ambayo itakuwa na misingi mizuri itakayoishi kwa kufuata, itakayoishi kwa amani. Maana lengo kubwa ni kujenga amani kwenye huu mradi.
Naam, kutokea hapa na Mikupa, wilaya hii ya Tandahimba hapa mkoani Mtwara, mimi sina la ziada, ni kusisitiza endelea kufuatilia ama endelea kuitazama Faruku Online TV bila kusahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.